Jamani, jana kulikuwa na mjadala mkubwa kwamba Diamond anamzidi ukubwa Davido. Watu wakasema yes of course, why? Diamond nao ni msanii mkubwa, yani ni mwanamuziki mkubwa, huwezi ukasema eti oh kwa sababu ni Davido basi oh sijui nini. Ah ah. Kwanza tukianzia kule Ghana kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya tajiri mkubwa huko, bilionea ambaye aliwaalika, na nikamwambia kama msanii wako yuko Ghana, ndugu yangu, basi jitafute, tafuta msanii ambaye ana uwezo wa kuitwa na mabilionea tena kutumbuiza tu. Amelipwa pesa nyingi sana Diamond kuliko Davido, na wametofautiana kwenye point. Point ile 5, huyu 6. Kwa hiyo hichi kitendo kimewaumiza watu wengi, na huku wakati sisi tunafurahia bana Diamond anazidi kukua, kuna huyu kijana ambaye ni mwanamuziki amerudisha fedha ambazo alipewa. Taarifa zinasema hivi, mwimbaji wa Ghana anaitwa Shatta Wale ambaye ameripotiwa kuwa alirudisha kiasi cha pesa takribani milioni 532 ambazo alilipwa kwa ajili ya kutumbuiza kwenye birthday ya bilionea Richard Kuel. And Shatta Wale alifanya hivyo baada ya kupata taarifa kwa Diamond na Davido walilipwa pesa kubwa, yani kuanzia bilioni 1.6, na hii bilioni 1.6 ni ya Diamond, bilioni 1.3 ndo ya kijana wetu. Kwa hiyo kwa ajili ya kutumbuiza kwenye birthday hiyo, wakati yeye na wasanii wengine kama kina Sarkodie ambao ndio waimbaji wa Ghana wamelipwa milioni 532. Kwa hiyo yeye anaamini ilibidi alipo ile bilioni ngapi, ile bilioni 1.6 ambayo wamelipwa huyu msanii wetu, ndo alikuwa anataka kulipwa yeye huyu Shatta Wale. Kwa hiyo kaona yani ni mie, kajisemea Steve, kachukua zile pesa ambazo alipewa hivyo vimilioni 500, kwake ni vimilioni, kachukua hizo milioni 500 karudisha kwa kaka birthday boy ambaye ni tajiri mkubwa huyu Richard. Kwa hiyo kaona isiwe kesi, kanuna. Mwanaume hasusi jamani, mwanaume hasusi. Una maoni gani kwenye hili kupitia Lokoma Trending ambayo nimekusogezea hapo kwamba je, Diamond amemzidi ukubwa David, lakini pia tukija kwa Shatta Wale, yeye alichokifanya ni kama anaona mbona kama huyu anamzidi, alafu nimepewa pesa ndogo and then nimesikia tetesi kwamba mshikaji kapewa hela nyingi kuliko mimi, how come?